Wakati niliambiwa vile mambo ya uchumi yalivyo, na tulikuwa na mkutano wa karibu masaa 10, nikakumbuka maneno ya Kumbukumbu ya Torati 15 mstari wa 6. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nitawabariki, mtakopesha nchi zingine, lakini nyinyi hakuna mtu atawakopesha. Nikakumbuka vile vile maneno ya Methali 13 na 22 ambayo inasema kwa Kiingereza, a good man leaves an inheritance for his children's children. Na nikakumbuka tena mambo ya Methali 22 ambayo yanasema, the borrower is a slave to the lender. Si ni kweli? Mimi nawaomba Wakenya hivi, sheria ya Kenya kwa sasa haijatusaidia sana tuwe na akiba. We have a problem and a challenge of savings in the Republic of Kenya. We don't save, yet the Bible tells us that we should. You can never have an inheritance to leave to your children if you don't save. Tunaelewana? Na tulitengeneza sheria. Mimi nataka niwaulize Wakenya, imefika wakati we must save ili tuwe na pesa ya kuweza kuendesha mpango yetu ya maendeleo. Tayari nimeongelesha wale watu wa kutusaidia kukusanya ushuru, kwa sababu ile ushuru ndio itatusaidia kupeleka Kenya mbele, lakini haiwezi kutafutwa vile wanatafuta wakati huu. Haiwezi kutafutwa kwa kisirani, haiwezi kutafutwa kwa fujo, haiwezi kutafutwa kwa kulazimisha wananchi na kuharibu biashara zao. Na tumekubaliana na wao ya kwamba watakuwa wangwana, watakuwa na heshima, na tutapanga pamoja na wao ili kila Mkenya aweze kulipa ushuru, na mimi ndio nitatangulia mbele kulipa ushuru, ndio wengine wanifuate, ili tuweze kukomesha kukopa pesa, kwa sababu tumekopa sasa karibu inafika trilioni 10, na ni lazima tusimamishe. Na ili tuweze kusimamisha, lazima kila mmoja wetu, yule ambaye uko na biashara, tulipe ushuru. Kila mmoja wetu alipe kodi ya serikali, ndio tuwe na pesa ya kuendesha taifa letu la Kenya. Mimi nawaomba Wakenya wote, tumeambia watu wa Kenya Revenue Authority wajipange, wawache fujo, wawache kisirani, wawache lazima waongee na Wakenya kwa utaratibu na kwa heshima, ili kila mmoja wetu alipe ushuru vile anavyopaswa. Wakati tunatafuta pesa ya Hustlers Fund, kwa sababu lazima hawa mahasla tuwapatie pesa ili wafanye biashara, mimi nawauliza ninyi, tutapanga Hustlers Fund, na mkipata hiyo pesa mfanye biashara, mkumbuke kulipa ushuru, ndio muwe na pesa ya mwaka ujao, ndio tuongeze Hustlers Fund na tuweze kujisimamia kama watu wa taifa letu la Kenya. Na nimalizie kwa kusema hivi, mbali na kulipa ushuru, mimi nawaomba Wakenya wote, ile pesa mnaona tunakopa kutoka China ni kwa sababu watu wa China wanafanya kitu inaitwa saving, wako na akiba. Kila Chinese, ukiona China ukilinganisha na GDP, China wanafanya saving ya 55% of GDP. Sisi tuna save 7% of GDP.